Hiyo area ya milango ni area ya vita. Area yote tunaongea kuhusu gates, tunaongea kuhusu doors, tunaongea kuhusu gates. Hiyo eneo ni eneo ambaye adui huwa analeta vita hapo sana. Si mahali pa kuchezewa hapo. Sababu shetani ana njia nyingi sana ya kukamata watu. Anaweza asikukamata kimagonjwa. Anaweza asikukamata kwa masuala ya kutumikia Mungu. Masuala ya kuabudu umemshinda. Kila Jumapili unakuja kanisani unaabudu. Masuala ya kuomba umemshinda. Unaamka usiku unaomba, lakini na yeye anajua ili nimalize huyu mtu nitaenda pande nyingine nishike milango yake. Na unapata anakuweaken, anakuweka katika aibu. Utaomba masaa 5 usiku, lakini wewe ndiye wa kwanza kufungiwa nyumba, maana malango yamekamatwa. Na ndio maandiko inasema ya kuwa waovu ukimbia washike malango ya wenye haki. Na kazi kubwa ya leo ni kuongea na Bwana, wale wamekaa katika kiingilio cha malango yetu waondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wale wamekaa katika kiingilio cha malango, Bwana awaondoe.
Amen. Zaburi 127 kuanzia mstari wa 4. Kama mishale mikononi mwa shujaa,
Kama mishale katika mikono ya shujaa,
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
ndivyo walivyo wana wa ujana wa mtu.
Heri mtu yule aliyelijaza pondo lake hivyo.
Heri mtu yule aliyejaza pondo lake.
Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Naam. Maandiko inasema wana hawana aibu wanaposema na adui katika malango. They will not be ashamed when they speak with their enemies. Can you find another verse? Inasema when they contend with the enemy at the door. Sitaki hizo messenger, nataka either NIV ama King James. Look at that. But they shall speak with the enemies. Where?
In the gate.
In the gate. Hiyo ndio kazi ya watoto. Hawarisungi adui aingie. Wanamchallenge hapo kwa malango. Wanamwambia wewe enda usikanyage.